Ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. Maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. Maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia Roho Mtakatifu, kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. Maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. A. Kujua kilichotumika kulizima kusudi. A. Kujua kilichotumika kulizima kusudi. A. Kujua kilichotumika kulizima kusudi. Kitabu cha Danieli mlango ni ule wa 9 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Danieli mlango ni ule wa 9 na mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, Danieli 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Kamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Upendo Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuseme pamoja katika mbinu hii ambayo tunaitazama ya kwanza, ambayo inaweza ikamsaidia mtu kulifufua kusudi lililovurugwa ndani ya familia. Kwenye mbinu ya kwanza tunaona maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. Jambo la kwanza, A, kujua kilichotumika kulizima kusudi. Kujua kilichotumika kulizima kusudi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu kimojawapo ambacho katika maisha ya rohoni kinachoweza kumsaidia mtu inapotokea kuna tatizo mahali, inapotokea kuna shida mahali, mojawapo ya silaha ya kumsaidia mtu kukabiliana na hicho kitu, moja ni kufahamu, kujua chanzo cha tatizo, kama ni tatizo liko mahali fulani. Na wataalamu wanasema ukishajua chanzo cha tatizo ni kama asilimia kama 80 umeweza kulimaliza tatizo, kwa sababu ukifahamu chanzo cha tatizo tayari ndani yake vile vile kuna na maarifa ambayo utayapata ama mbinu utakazozipata za kukusaidia kulimaliza tatizo lenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira haya tunaona mbinu ya kwanza inayoitwa maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo. Na kwenye kitabu cha Danieli tunamwona Danieli akiwa wamenyang'anywa kusudi wao kama taifa la Mungu, wao kama watoto wa Mungu, na wanaishi maisha ya utumwa ambayo hawakukusudiwa kuishi. Wala ambao tulikuwepo jana, tulikuwa tunazungumza mbinu mojawapo, tuliona ya kwamba tuliona mbinu ambayo ilitokana na, tuliona habari ya nguvu mojawapo iliyobebwa na uovu, na tukaona kwenye neno moja linalozungumza kwenye kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7 likisema, baba zetu walitenda dhambi na hata hawako.
Na sisi tumeyachukua maovu yao. Na hapa tuliona ya kwamba uovu ukishafanyika mahali, ukishatendeka mahali fulani, moja wapo ya madhara ya uovu ni kumuinulia mtu nguvu ambayo ina uwezo ya kulizima kusudi la Mungu ndani ya mtu. Na katika mazingira haya Danieli alipokuwa kwenye utumwa ama kwenye kifungo, ni matokeo ya uovu, matokeo ambayo uovu uliwanyang'anya maisha ya amani, matokeo ambayo uovu ulinyang'anya maisha ya ushindi, matokeo ambayo uovu uliwanyang'anya kuishi maisha ambayo Mungu aliwaandikia na walitabiriwa, na Mungu aliwaambia ya kwamba wao tayari walitakiwa kuishi maisha fulani, maisha mema, lakini maisha ambayo yalibeba ushuhuda, lakini maisha ambayo ndani yao vile vile yalibeba habari za Mungu wao na matendo makuu ya Mungu wao. Sasa taifa hili wamekamatwa, wako utumwani. Huu si utumwa ule ambao ulikuwa kule Misri, bali ni utumwa ambao walikosea, na baada ya kukosea wakaenda Babeli wakiwa wanatawaliwa na mfalme wa Babeli. Kwa hiyo kilimsumbua sana Daniel walipochukuliwa sehemu ya watu hawa kwenda utumwani, na Daniel akiwa anahangaika, mbona hatuishi yale maisha ya kwanza ambayo Mungu alituahidia? Ndipo katika kuomba, katika maombi ya muda mrefu ya mfululizo yasiokuwa na ukomo kupitia Roho Mtakatifu, anasema katika kitabu chake ya kwamba kwa kuvisoma vitabu ndipo nilitambua hesabu ya kutimiza ukiwa juu ya Yerusalemu, yaani miaka 70. Na miaka hii inaashiria wazi ya kwamba Danieli anapata ufunuo, Danieli anapata kutambua ya kwamba wapo katika yale mateso kwa takriban miaka 70, kwa sababu uasi wale ule waliofanya, kwa sababu makosa yale waliyofanya yalimfanya Mungu kuachilia hukumu ya miaka 70 katikati ya maisha yao. Kwa hiyo katika kuomba kwake ndipo anagundua ya kwamba wapo katika utumwa wa miaka 70 kwa mfalme wa Babeli, kwa sababu waliasi, kwa sababu walikosea katikati ya maisha ambayo walikuwa wanayaishi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia pamoja nami kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango ni ule wa 25 mstari wa 11 na wa 12. Yeremia 25 11 hadi 12. Neno la Mungu linasema, na nchi yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakalidayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ambapo Daniel anaona habari ambayo nabii Yeremia aliitabiri ya kwamba baada ya kosa lao wataenda utumwani. Nafahamu ya kwamba siku zote mtu akishaingia gerezani, akishaingia utumwani, kama alikuwa na mikakati ya maisha, kama amefanya kosa akafungwa kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akakaa gerezani miaka 20, miaka 30, uwe na uhakika ya kwamba kama alikuwa na maono, kama alikuwa na neema aliyoibeba, kama alikuwa na kusudi alilolibeba kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake, kile kitendo cha yeye kuingia gerezani tayari kina nguvu kubwa sana ya kuyumbisha kusudi ama kuharibu kusudi alilolibeba ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoingia gerezani, maana yake inakuwa ni moja wapo ya dira ya yule aliyelibeba kusudi kupotea. Na Israeli walipoingia kwenye utumwa, Kusudi walilolibeba lilipotea. Tunaona kule Misri namna ambavyo kule Misri walikaa miaka 400, kiasi kwamba walifika mahali wakataka kuzoea maisha ya Kimisri, wakati ndani yao wana kusudi la Mungu ndani yao, kwamba wao Mungu aliwabebesha kitu cha kubeba maisha ya ushuhuda kama taifa la Mungu. Kwa hiyo walishasahau kwa sababu waliishi katika yale maisha ya utumwa miaka 400. Mungu anasema alipoona anataka kusahau akainua adhabu, kwa sababu waliishi maisha ya starehe kule. Mungu akainua adhabu, wakaanza kuteswa na Wamisri, wakaanza kukandamizwa na Wamisri, na baadaye maandiko anasema wakaanza kuona ya kwamba kumbe Misri sio maisha ya kwetu. Kwa hiyo wakaingia kwenye maombolezo, kwenye maombi, na walipoingia katika maombi, maandiko anasema ya kwamba Mungu akawakumbuka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yeremia 29:10 hadi 14. Tuone ambacho Mungu anakisema kupitia Yeremia 29 mstari ule wa 10 hadi 14. Yeremia 29 mstari wa 10 hadi wa 14, maandiko anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi. Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Raha moja ni hii ya kwamba kama Mungu ameachilia kusudi ndani ya familia, ameachilia kusudi ndani ya mtu, hata kama shetani alipita akatengeneza mazingira ya hao watu ama hiyo familia kumkosea Mungu na hatimaye wakapelekwa utumwani. Uzuri wa Mungu nini? Kwamba Mungu aangamizi na kuteketeza kile cha kwake alichokiweka ndani ya ile familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo raha mojawapo ya kwamba hata kama hili taifa, hii jamii, hili kabila wataenda utumwani, shetani yumkini mahali pengine atatengeneza kila aina ya maisha ya dhambi, kila aina ya maisha ya uovu, ili tu kukimeza ama kukiua kile cha Mungu ama kuliangamiza kusudi. Kuna nyakati na kuna majira ambayo Mungu anawahurumiaga watu wake, na anapowahurumia ni lazima ajitokeze tena kwa majira mengine mapya kuwajilia, kuwarejea na kuwatoa katika utumwa na kuwarejesha katika nafasi waliokusudiwa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, kwa kuwarudisha mahali hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwarudisha mahali hapa. Kwa hiyo mzigo wa maombi ya Danieli ambayo aliomba kwa muda mrefu aliyokuwa anaomba, mzigo ule ulimkumbusha Mungu ya kwamba Mungu tayari kuna agano uliloliweka, kwamba ni kweli hawa watu wamekukosea, lakini baada ya kipindi cha adhabu yako utawarejesha tena kwenye mpango wa kwako, utawarudisha tena kwenye lile kusudi ulilowaitia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa wana wa Mungu ambao unaendelea kushiriki mafundisho haya, unaendelea kushiriki kuomba, inawezekana kuna kitu umeomba na hata mahali pengine unafikiri kama Mungu amenyamaza na Mungu hajasikia. Nataka niseme na wewe, Mungu hajanyamaza, na hakuna maombi yanayoanguka patupu alafu yakapotea. Hapana, kila agenda ya maombi kama ilianzia kwenye moyo wa ndani wa mtu, hiyo agenda inaandikwa mbele za Mungu kama kumbukumbu. Haleluya!
Kanisa, haleluya. Kwa hiyo usichoke juu ya kile unachopambana nacho, hata kama umeomba miaka 3, miaka 4, miaka 5 na hujaona matokeo mwilini, nataka nikuhakikishie katika ulimwengu wa roho yako matokeo ambayo yanasubiriwa kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni kweli umepambana mpaka umefika mahali umechoka, una tena hata maombi hujui niombe maombi ya namna gani, lakini nataka niseme na wewe ya kwamba kama hiyo familia unakotokea, kama unachokiombea kwa mzigo ni Mungu aliwawekea, kitainuliwa tena na kitakuja kutimiza kusudi la hicho kitu kuwekwa ndani ya familia. Daniel anapoomba na kumlilia Mungu, Mungu alishaachilia. Angalia familia miaka 70. Okay, usiangalie miaka 70, angalia Israeli miaka 400. Tena maandiko yanasema wakakaa miaka 430. Lakini raha ya huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa huruma, hata kama alisema ni miaka 70. Ni Mungu wa huruma hata kama alisema miaka 400. Unachokiombea leo inawezekana wewe usikikamilishe katika utukufu wake, lakini watoto wako na wajukuu wako watakikamilisha katika utukufu wake. Kubali kutengeneza njia. Mwana wa Mungu, inawezekana unapitia mahali pagumu na pazito sana. Usikate tamaa katika maombi yako, kwa sababu wewe ni mtengeneza njia. Ni rahisi sana watu wakakuta lami imeshatengenezwa, watu wanakimbiza magari yao, wanaenda kwa spidi kubwa sana, lakini hawajui walioanza kuchonga mlima mpaka wausawazishe, mpaka wajaze mabonde, mpaka waanze kutengeneza madaraja, kwamba walitumia gharama gani. Lakini siku moja kazi ya kwako itakumbukwa mbele za Mungu. Na uelewe ya kwamba kuchonga milima mpaka uanze kutengeneza tambarare alafu utengeneze barabara si kazi rahisi. Inawezekana si kwamba Mungu hajajibu, Mungu amesikia, lakini inawezekana bado gharama ulio nayo, kuna milima unaotaka kuendelea kuichonga ili njia itokee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia majina ya waasisi katika taifa hili hayawezi kupotea, hata kama kizazi kile chote kitapotea, hayawezi kupotea. Utasikia tu muasisi Mwalimu Nyerere. Ni nini? Alichonga milima, alichonga barabara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia wakati fulani, hakuna mema yaliyoko mahali kama hakuna mtu aliyeyataabikia. Kila mema yaliyoko mahali yuko mtu aliyeyataabikia, akaumia, akateseka, ili watakao kuja wakiyaona wayatumie kwa nidhamu, kwamba kuna mtu aliyepita hapa akayataabikia mema tulionayo leo. Ni elimu nzuri, ni madaktari walioko ndani ya familia, ni matajiri walioko ndani ya familia. Before matajiri hao, kuna mtu aliyefungua mlango wa utajiri ndani ya familia kwa taabu sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama una nguvu na uwezo wa kupambana na ubaya unaouona leo ndani ya familia, weka nguvu zako zote bila kujali gharama unaoipata leo, kwa sababu utukufu wake ni mkubwa sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaopata nafasi ya kumtumikia Mungu katika ushirika wa Mbezi Luis, kwa maombi, kwa nafasi ya utumishi wao wote, weka nguvu zako zote, kwa sababu ni alama itakayodumu kizazi kwenda kizazi kwenye maisha yako. Uponyaji wa ushirika huu ni kitu ambacho Mungu atakapotazama wale walioweka gharama, wale waliojitoa bila kujali maumivu, bila kujali vikao, bila kujali maneno ya watu, bila kujali mabaya watakaoandaliwa. Pengine hata kuna watakaotamani hata kuachilia sumu kwa ajili yako. Usiogope, Mungu atakutoa katika mtego wa uwindaji, kwa sababu anajua gharama yako, anajua bidii yako, anajua kujitoa kwako.
Alijitoa. Sio kila mtu alikuwa anaomba, lakini Daniel aliamua kujinyima, akaamua kuteseka, akaamua kuacha kuvaa suti, akavaa nguo za magunia, anaomboleza, kwa sababu alijua katikati ya wale watu wote yeye ndiye aliyelibeba kusudi la wale kuwa salama, ndiye aliyelibeba kusudi la wale kuponywa, ndiye aliyelibeba kusudi la wale kufanikiwa. Nisikilize mwana wa Mungu, inawezekana hata maisha yako sio mazuri sana, lakini inawezekana vita yako ni kusudi ulilolibeba. Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego walivyoteseka kule Babeli, lakini kilichokuwa kinawafanya wateseke kwa sababu ya kusudi walilolibeba, kwamba wao walidhamiria iwe itakavyokuwa, liwe liwalo, lakini hakika Mungu tuliye naye atadhibitika na atadhihirika hata kwa mfalme huyu ambaye anatulazimisha kuabudu miungu yake, atadhibitika. Na ni kweli, siku moja Nebukadreza alisema, yule wanne tunayemuona kule ni mwana wa miungu. Maana alimsaluti ya kwamba tunayemuona kule ni mwana wa miungu. Nani aliyefanya? Shadrach, Meshach na Abednego. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mema yaliyoko mahali, hakuna matokeo mazuri yaliyoko mahali kama hakuna mtu aliyeyataabikia. Inawezekana kwenye familia hakuna ndoa, watu wanazalishwa na kuachwa, na inawezekana na wewe ni mwanga, ile kwamba umekuwa mwanga, usivunjike moyo, ng'ang'ana na Mungu mpaka uishinde hiyo madhabahu, uchonge barabara ya watu kuolewa na kuoa kwenye hiyo familia. Kwa nini? Maana yake ni kwamba kama ubaya uliletwa na mtu, vile vile ubaya huo utaondolewa na mtu. Lakini kama wema uliondolewa na mtu, namna ya kurudisha wema ni mtu wa kuingia gharama kurudisha wema. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, alafu kwa kupitia huyo mtu mauti. Lakini vile vile kwa mtu mmoja vile vile neema ilirudishwa ulimwenguni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo B ambayo tumezungumza, kujua kilichotumika kulizima kusudi. Kazi mojawapo ya maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unisikilize kwa makini hata kama uandiki. Kazi mojawapo ya maombi ambayo nimeyatamka ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo, mojawapo ya kazi ya maombi ya namna hii ni kufunua na kumdhihirishia mtu yale ya sirini yasiyoyajua ambayo ni chanzo cha kuliharibu kusudi la Mungu ndani yake ama ndani ya familia. Hii ndio mojawapo maombi ambayo ndani yake ni ya mfululizo, hayana ukomo, kwa sababu maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo ni maombi yanayotafuta kujua kwa nini niko hivi, kwa nini maisha haya, nini kimesababisha haya. Lakini vile vile ni maombi yanayotafuta kutoka kwenye hiyo hali ya maisha ya ukame na uduni na kwenda kwenye maisha mengine ya raha na mafanikio. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Waswahili wakasema anayetafuta hachoki, na ukimuona amechoka maana yake amepata. Na wakasema vizuri vile vile, aombaye hachoki, na ukimuona anayeomba anaacha kuomba maana yake amepata alichokuwa anaomba. Nawe usizimike moyo kuacha kuomba kabla ya kuona matokeo ya kile unachokiombea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika B. Maarifa ya namna ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Maarifa ya namna ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Maarifa ya namna ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Kumbuka tulikuwa A kwenye mbinu ya kwanza inayosema maombi ya mfululizo ama maombi ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu yaliyolenga yafuatayo. Jambo la kwanza ambao kujua kilichotumika kulizima kusudi. Maana huyu mtu anakuwa na maombi ya kutafuta kujua kwa nini naona kama kwenye familia Mungu ametustawisha, Mungu ameachilia neema, lakini neema haitendi kazi. Neema haitendi kazi. Neema haitendi kazi. Kipindi fulani Miaka mingi sasa kidogo, alifariki bibi yangu mzaa baba. Sasa wakati wa msiba, na nakumbuka kipindi hicho ni miaka kidogo, na baada ya msiba tukakutana na familia, tukawa tunazungumza mambo ya familia. Lakini kati ya agenda yangu moja ambayo nilizungumza ndani ya familia ni maendeleo na maisha ya familia. Na nikiniuliza na wazee wakubwa nikiwaambia, angalieni, moja wapo ya kitu ambacho mimi tangu nimekuwa nimeanza kuona ndani ya familia, Mungu ameweka huduma, Mungu ameweka utumishi. Kwa nimekuta kwenye familia watumishi wapo, wainjilisti kama ni wakutumika wapo, wachungaji wapo, na wahubiri ambao si watumishi kwa nafasi za huku madhabahuni kanisani wapo. Lakini maswali yangu kwa Mungu yalikuwa ni haya: mbona sioni familia ikistawi sawa sawa na vipawa na karama ambao Mungu amemwaga kwenye familia? Ndio alikuwa maswali yangu. Lakini wakati tunashughulikia mambo kadhaa na hilo nikawa nimeliweka ndani ya familia, yalikuwa ni Mungu ameshanipa majibu kwamba mimi niliachilia huo utumishi ndani ya familia, hivyo vipawa na karama ndani ya familia. Ni kweli hamjastawi sawa sawa na unavyouliza, lakini mimi Mungu sihusiki. Nilipoachilia babu zako hawakuweza kuthamini hicho kitu. Badala ya kukithamini walijichanganya na miungu mingine. Kwa hiyo hicho kitu kimebanwa, kimeshindwa kuzaa sawa sawa na nilivyokusudia. Na ndivyo ilivyo kwamba unaona kweli huduma zipo, karama zipo, lakini hamna ustawi wa kiwango cha juu. Akanambia hicho ndicho kilichosababisha hayo unayoyaona. Wapendwa wana wa Mungu, katika pointi yangu ya pili inayozungumza B inasema maarifa ya namna ya kushughulikia chanzo cha tatizo. Siku zote unapokuwa kwenye maombi ya mfululizo, maombi yasiyokuwa na ukomo, ukishajua chanzo cha tatizo, Roho Mtakatifu yule yule ambaye amekupa neema ya kukaa kwenye kuomba, ni lazima akupe mbinu ama akupe maarifa ya kushughulikia tatizo hilo ama chanzo cha tatizo ambacho ndicho kilicholiharibu kusudi la Mungu ndani ya familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika C. C. Kujua kipindi cha kuinuliwa tena kwa kusudi hilo. Kujua kipindi cha kuinuliwa tena kwa kusudi hilo. Kujua kipindi cha kuinuliwa tena kwa kusudi hilo. Ukirudi pale kwenye Yeremia 29, Yeremia 29 mstari wa 10 hadi ule wa 14 ambao tumesoma, anasema maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini la siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita na mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu ambacho tunakiona pale ni kujua kipindi. Moja wapo ya faida ya maombi ya namna hii ya mfululizo yasiyokuwa na ukomo, ambayo yamelenga kutaka kujua ni kitu gani kililifunika kusudi, ndani yake vile vile pia kuna nguvu inayomsaidia mtu kujua kipindi maalum cha kuinuliwa tena kwa kusudi hilo. Hiyo lazima nguvu hii itakufunulia Na ziko dalili kadhaa ambazo zitaashiria ndani yako. Utaona kwa njia ya ndoto vitu ambavyo ulikuwa unapambana navyo, unaona vinarejeshwa kwa njia ya ndoto. Maanake Mungu anasema na wewe kwa njia ya ndoto. Unaanza kuona nuru, unaanza kuona mwanga, ishara ama kiashiria cha mwanga juu ya kile kitu ambacho ulikuwa unaona. Unaanza kuona watu walikuwa wamepotea, kwa maana ya watu habari ya kumcha Mungu imepotea, lakini ghafla unaanza kuona hali ya kumcha Mungu, hali ya watu wa kwenu ambao ndani yao walikuwa hawana habari na Mungu, ghafla wanaanza kumrudia Mungu. Walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa watu wa kwenda kwa waganga, walikuwa watu wa kutambika. Ghafla ile hali inaanza kupotea, mtu mmoja mmoja anaanza kurejesha mahusiano na Mungu. Hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba majira ya kile cha Mungu kilichokuwa kimepotea kinarudishwa katikati ya familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika mbinu ya pili, mbinu ya pili, andika mbinu ya pili. Maombi ina yenyewe ni maombi, lakini ya tofauti. Maombi yaliyoambatana na tendo la maombi yaliyoambatana na tendo la ibada, tendo la ibada au sadaka. Maombi yaliyoambatana na tendo la ibada au sadaka. Maombi yaliyoambatana na tendo la ibada au sadaka. Maombi yaliyoambatana na tendo la ibada au sadaka yaliyolenga kuifanya madhabahu ya Mungu kujenga ushirika juu ya kile unachokiombea. Yaliyolenga kuifanya madhabahu kujenga ushirika juu ya kile unachokiombea. Yaliyolenga kuifanya madhabahu kujenga ushirika juu ya kile unachokiombea. Kitabu cha Waamuzi mlango ni ule wa 6 na mstari ule wa 15 hadi mstari wa 26. Waamuzi 6:15 hadi 26, neno la Mungu linasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Angalau huyu mtu anajitetea. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa wale wasomaji wa Biblia tunafahamu kwamba hii ni habari ya Gideon ambaye Mungu alimtokea kupitia malaika na akawa anamuita shujaa, lakini Gideon akawa anakataa na anamwambia, nimeweka ushujaa ndani yako na wewe unatakiwa ukakomboe ndugu zako wa Israeli katika mikono ya Midiani. Na akauliza maswali, nitawakomboa kwa jinsi gani, kwa namna gani? Sifa ya kwanza, mimi ni mdogo kwenye familia, lakini familia ya kwetu, ukoo wa kwetu, ama nyumba ya kwetu katika ukoo wa Manase ndio maskini. Lugha nyingine, ungechagua mtu mwingine. Kwa sitaweza, nitawaokoa kwa jinsi gani? Kwa kitu gani? Kwa uwezo upi? Naye akamwambia kama nimepata kibali. Sasa baada ya kumwambia kwamba inawezekana, anamwambia kama nimepata kibali. Maana kama umenikubali nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, umwage mchuzi. Akafanya hivyo.
Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha fimbo, akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama, mikate na ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe nawe, iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Angalia mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Hebu sema na mimi, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Twende pamoja. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Kwa sauti tena, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo. Alafu angalia, akaliitia jina la Bwana Yehova Shalom. Mstari unaofuata anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, na taratibu zake ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba maombi yaliyoambatana na tendo la ibada ama sadaka yaliyolenga kuifanya madhabahu ya Mungu kujenga ushirika juu ya kile unachokiombea. Mara nyingi sana haya ni maombi yenye nguvu sana. Kama kuna kitu unaona Mungu amekupa, kuna kazi unaona Mungu amekupa lakini haijawa rasmi kwenye maisha yako, Mungu ameweka ndani yako. Saa nyingine unaona kampuni unayo, Mungu ameweka ndani yako mahali pengine inawezekana ni huduma. Mungu ameweka ndani yako inawezekana ni biashara. Mungu ameweka ndani yako inawezekana ni kitu fulani ambacho unaona baadaye kina matunda lakini hakijatokea. Moja wapo ya nguvu inayoweza kumsaidia mtu kukiteka kila kitu, kile kitu, hata kama adui atapambana mahali pengine kutaka kukunyang'anya, ni maombi yaliyoambatana na tendo la ibada ama tendo la sadaka, ili kuifanya madhabahu ya huyo Mungu aliyekwisha kukuahidia hicho kitu kusimama upande wako, kukupigania dhidi ya vita ambavyo inawezekana adui amekusudia kuviinua, kukunyang'anya hicho kitu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikize vizuri hata kama uandike. Maombi ya namna hii ni tofauti na yale maombi ya kwanza ambayo nimeweka mbele yako. Ya kwanza ni maombi ya kuomba kwa mfululizo pasipokuwa na ukomo, ili ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu ili ufunuliwe. Lakini haya ni maombi ambayo tayari umeshajua na umeshafahamu kusudi hilo, lakini lile kusudi halijatimia ama halijatokea. Nafurahi kuna watu wachache kidogo wananielewa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Halijatimia. Ndio nikatoa mfano, unauona utumishi, unaona kabisa Mungu ameweka ndani yako wazo la biashara, ameweka ndani yako wazo la kampuni, ameweka ndani yako neema ya kitu fulani, lakini kila unapojitahidi kwamba kitokei, hakitokei. Kila unapopambana kitokee, hakitokei. Moja wapo ya nguvu inayoweza kukusaidia ni maombi ambayo ndani yake yameambatana na tendo la ibada au sadaka, kwenda kwenye madhabahu ya Mungu kumwambia Mungu, Mungu umenipa hichi kitu, Mungu umeachilia hichi kitu katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama, huu mradi nimejitahidi hautokei, hii kampuni nimejitahidi haitokei, haizaliwi.
Unapokwenda kwenye madhabahu, kama kulikuwepo na upinzani wa madhabahu nyingine, kazi ya madhabahu ya Mungu ni kusimama upande wako juu ya ile ahadi, juu ya hiyo biashara, juu ya hilo wazo, juu ya hilo kampuni, kulinda, kuhakikisha ya kwamba kama kilikuwa kimezuia hicho kitu kinatokea kwenye maisha yako kama Mungu alivyokuahidi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Gideoni alikuwa anaona hichi kitu, lakini miungu ya baba ilimnyang'anya, miungu ya baba ilizuia. Wapendwa wana wa Mungu, maisha mazuri tunayoyataka yapo, na ndio maana hata katika ndoto tunaona, lakini yamezuiliwa na misingi ya familia tunakotokea. Kila tunapotamani kuishi hayo maisha ya utumishi, maisha hayo ya mafanikio hayatokei. Ni kweli una kampuni unayo, lakini haisogei. Miungu ya kwenu inapambana na hiyo kampuni kwa sababu tayari wana details zako, wanajua tayari umeokoka, unaendelea kumwabudu Mungu, na hata wakiruhusu ukabarikiwa hautaenda kutambika. Kwa hiyo wanachotaka wewe ukose na huyo Mungu akose na wao wakose. Ndio maana unaona hilo wazo jema ulilo nalo inawezekana kabisa ni wazo kutoka kwa Mungu, lakini kuchanua, lakini kustawi haliendi kwa kiwango cha juu. Huduma ulio nayo sio umejianzishia, ni Mungu ameweka ndani, lakini shetani anapambana kuzuia isishanue, isistawi, isizae kilichokusudiwa. Ukishaona vita ya namna hii, uhitaji kupambana sana, unahitaji maombi yaliyoambatana na nguvu ya ibada ndani yake, ama nguvu ya sadaka, ili kuifanya madhabahu kuwa upande wako. Gideoni alipogundua siri hii, maandiko anasema ya kwamba alimwambia Mungu, kama ni wewe na umenipa kibali cha kuwa shujaa na mkombozi wa Waisraeli, ninaomba unisubiri hapo. Akaenda akachinja ndama. Alipochinja ndama, akaandaa chakula, ilikuwa ni mfumo wa Agano la Kale, akapeleka mbele ya malaika. Baada ya kupeleka mbele ya malaika, maandiko anasema Mungu anampa kizuizi,
anamwambia madhabahu ya Yoashi baba yako
imekuzuia, lakini sasa nenda nijengee madhabahu. Anapata ufunuo wa kuinua madhabahu ya Mungu kuwa upande wake. Alipoinua madhabahu ya Mungu kuwa upande wake,
ujasiri wa kuyatekeleza maono aliyowekewa ndani yake unatokea saa hiyo hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Angalia wale ambao mnafahamu, Gideoni alipokwisha kufanya haya mambo, miungu ilimuinukia ikataka afe, na baba yake akaulizwa na wale waliokuwa wanaabudu miungu, mtoto wako ndiye amebomoa madhabahu, mlete afe.
Baba yake mwenyewe ambaye ndiye mwanzishi wa madhabahu anasema, mtamtetea Baali? Kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe.
Manake baba yake alijiondoa. Kwa nini alijiondoa? Manake mtoto wake alipata ufahamu ya kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu, kwenye ukoo, kwenye familia, lakini miungu iliyopewa heshima na ukoo inazuia.
Alipoisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu Baali ilinyamaza,
na iliponyamaza
kusudi likaanza kutenda kazi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Yako makusudi yaliyofunikwa. Mungu anapoachilia mbinu hii, anataka aachilie maarifa kwako, kwamba usibaki tu kufikiri kwamba unaomba viishie kwenye kuomba. Mungu anataka uombe na vitokee na uviishi na uvile na watoto wako na wajukuu wako kwenye maisha yako.
Hebu nipungie kama naongea na mtu kweli, naongea na mtu kweli, kama mnanisikia kweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kila ambacho Mungu ameachilia, Mungu amekusudia, maana yake ni kitu halisi ambacho tunatakiwa kukiishi kwenye maisha yetu.
Lakini inawezekana kimezuiliwa. Gideon aliposimama na hiki, Mungu aliingilia kati akamfanikisha. Angalia Yohana 3:16. Yohana 3 3:16. Yohana 3:16 anasema maneno haya. Hebu kama umefika kwenye Yohana 3:16 umeshafungua, nataka tusome pamoja. Yohana 3:16. Halafu andika na Wafalme wa Kwanza 18:21 hadi 24. Watu ambao baada ya kujua kwamba kuna kitu wamepewa lakini kimezuiliwa, walisimama na nguvu ya madhabahu ikawasaidia. Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, hii sentensi imeficha kitu cha ajabu sana. Baada ya dhambi, Mungu alipoteza ulimwengu mzima kwa maana ya watu, ukaribu nao, ushirika nao. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu, huyo mwanadamu alimuumba ili atawale naye, ili aishi naye, ili atimize makusudi ya kwake na kutimiza alichokusudia ama kusudi la kumuumba. Mungu alifika mahali akaanza kujisikia upweke. Baada ya upweke, maandiko anasema ya kwamba lile pendo la kwanza la Mungu likainuka, na mpotezaje mwanangu huyu? Baada ya lile pendo kuinuka, maandiko anasema ndipo akaamua kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kule nyuma mnakumbuka ya kwamba tulisema dhambi ilichopiga ndani ya mtu ni kitu kinachoitwa uzima wa milele. Uzima wa milele maana yake uzima usiokuwa na mapungufu. Uzima wa milele maana yake kilichojaa utoshelevu. Uzima wa milele kisichokuwa na mwisho kwenye maisha ya mtu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Mungu anapotaka tena kurudisha uhusiano, anapotaka tena kumrejesha mwanadamu,
kilichotokea ni hiki: Mungu aliingia gharama ya kutoa sadaka, sadaka inayoitwa Yesu, ili amrejeshe mwanadamu kwenye nafasi aliyoipoteza, lakini ili amrejeshe mwanadamu pia kusudi la kwanza la kumuumba ili awepo hapa duniani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliamua kuachilia sadaka ili arudishe. Uwe na uhakika kama Mungu aliamua kuachilia sadaka, Mungu anataka kutufundisha ya kwamba tunapopoteza vitu vya muhimu sana ambavyo inawezekana Mungu alitupa, kuna kanuni ya kiroho ya kuvirejesha hivyo vitu. Na kanuni mojawapo ambayo nakufundisha ya pili hapa ni hii ya aina ya maombi ambayo yamebeba ama yameambatana na nguvu ya ibada ama sadaka kwa lengo la kuifanya madhabahu kujenga ushirika. Mtu anapokuwa na tendo la namna hii, nguvu ya madhabahu ya Mungu inajenga ushirika kwa karibu sana. Amen. Andika B, andika B. Kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu. Hii sitaitafsiri. Kutafuta, ila naiweka kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawapa kwa ajili ya kuendelea kuomba kwa ajili ya lile eneo la kusudi. Kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 utaandika, sitafafanua. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 8 na Mwanzo 13:14 hadi 18. Mwanzo 13:14 hadi 18. Na neno la mwisho hapo Kutoka 17:8 hadi 16. Kutoka 17:8 hadi 16. Nimezungumza B ya mbinu ya pili ya maombi yaliyoambatana na tendo la ibada au sadaka yaliyolenga B, kutafuta kupiganiwa dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Mtu anapofanya tendo la namna hii la sadaka, kitu kingine anachokitafuta ni kwamba madhabahu ikisha kuwa upande wa huyu mtu inampigania dhidi ya miungu pingamizi dhidi ya kusudi. Maana yake miungu ya mzee Yoash baba yake na Gideon ilikuwa inapingana na kile alichokibeba Gideon. Alipofanya tendo la ibada, madhabahu ilikaa upande wake. Madhabahu ilipokuwa upande wake, ile miungu ilivyokuwa inapingana haikufanikiwa. Ndio maana hata baba yake walipokuja wakamwambia mtoto wako ndiye ameangusha madhabahu afe, baba yake mwenyewe ndiye alikuwa kuhani mkuu, alikataa akasema kama hiyo Mungu, hiyo miungu ni miungu, basi kama Mungu Baali ni Mungu na ajitetee mwenyewe. Kwa maana nyingine apigane na huyo Mungu aliyeinuliwa madhabahu hapo ambako yeye madhabahu yake imeanguka. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 tunaona habari za Ibrahim. Ibrahim Mungu anamtoa kwenye madhabahu zilizokuwa zinapingana na kusudi kwa mzee Tera. Anapokuja Mungu anampa ahadi kwamba utafanikiwa, utastawi, utakuwa tajiri, nitalikuza jina lako na kukubariki ili uwe baraka, uwabariki na watu wengine. Ukienda mpaka mstari wa 7 na 8 utakuta Abraham akajenga madhabahu. Kwa nini anajenga madhabahu? Anajengea madhabahu ile ya ahadi ya kwamba nitakubariki uwe na kulikuza jina lako, alafu uwe baraka na uwabariki na watu wengine. Sasa anajua ya kwamba kumbe mimi ni mbarikiwa, lakini nimenyang'anya ubarikiwa na misingi ya kule nyumbani. Mstari wa 7 na 8 anasema akajenga madhabahu. Maana yake anaishika ahadi, lakini anailinda ahadi ambayo tayari kumbe anajua alikuwa nayo, alizaliwa nayo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Kusoma Mwanzo 13 vile vile ni habari ya Ibrahim vile vile. Mungu anataka kutokeza baraka, na alipotaka kutokeza baraka ikatokea ugomvi kati ya Lutu na Ibrahim. Ilipotokea ugomvi, Mungu akampa mbinu ya kuachana na ndugu yake wasigombane. Baada ya kuachana, Mungu anamtokea hapo kwenye Mwanzo 13:14, anamwambia inua sasa macho yako uone upande huu, nchi uonao nitakupa. Maandiko yanasema akamwambia nenda tembea. Akatembea kwenye ile nchi, maana akaenda kushoto, akaenda kulia, akahesabu upana na urefu. Alipomaliza mstari wa 18 anasema Abraham akamjengea Bwana madhabahu. Nataka uone neno akamjengea Bwana. Kwa nini alitembea? Mwishowe akajenga madhabahu. Aliweka alama, aliweka ulinzi, aliweka ushirika juu ya kile alichoahidiwa na Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Andika C, andika C ya hilo eneo. Kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Kupata maelekezo, kupata maelekezo, kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Kupata maelekezo pamoja na kulirejesha kusudi. Kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo 17 1 hadi 8 na Mwanzo 18 9 hadi 14. Mwanzo 18 9 hadi 14. C, kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Nimesema Mwanzo 17 1 hadi 8 na Mwanzo 18 9 hadi 14. Moja wapo ya mbinu nguvu iliyoko ndani ya mbinu ya pili ya maombi yaliyoambatana na tendo la ibada au sadaka, moja wapo ni kulenga vile vile kupata maelekezo pamoja na wepesi katika kulirejesha kusudi. Kati ya kitu moja wapo ambacho Ibrahim alipambana alipokuwa anajenga madhabahu kibibilia na kiroho na kiagano, hakuna mahali panapojengwa madhabahu pasihusishe ibada, pasihusishe sadaka.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Popote palipo na madhabahu, yani mtu alijenga, ni lazima. Na ndio maana alipokuwa anamtoa Isaka, alijenga. Baada ya kujenga akamuinua Isaka kwa ajili ya kuachilia sadaka. Mungu alipomwambia usimtoe Isaka, akamwambia angalia kichakani kuna mwana-kondoo. Maana yake popote panapohusisha madhabahu lazima pawe na mambo matatu, na katikati ya mafundisho yangu nimekueleza vile vile. Pawe na kitu kinachoitwa ibada, pawe na kitu kinachoitwa sadaka, lazima, kwa sababu hakuna madhabahu pasipo sadaka, hakuna madhabahu pasipo ibada. Kinachoifanya madhabahu iwe na nguvu, iwe na majibu, ni kitu kinachoitwa ibada, ni kitu kinachoitwa sadaka. Kwa mfano tukaamua, mchungaji akasema kuanzia leo hakuna evening glory, tutakuwa tunakutana Jumapili kwa Jumapili. Kama wewe ni wa rohoni, tukikaa miezi 5 ijayo ama miezi 6 ijayo, kama wewe ni wa rohoni na kama ulisha experience uwepo, yani hali ya mazingira ya hapa tangu tulipoanza masifu ya jioni, baada ya miezi 6 utakuta kile kitu hakipo, yani utakuta yani hali ni ya kawaida, ibada ni za kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikii tena uwepo. Yani ujio wetu wa kila siku jioni mahali hapa, kuna vitu vinatinduliwa taratibu, kuna vitu vinatinduliwa taratibu, na upenyo unatengenezeka taratibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, unapokuwa mtu wa ibada na sadaka kwenye madhabahu mara kwa mara, unasaidika kupata maelekezo, lakini unasaidika kupata wepesi. Na Mungu asikie kuomba kwako kila unapoendelea kuja mahali hapa jioni, kwako kukawe tifutifu kwenye vile unavyoviomba, kukawe tifutifu katika ndoa, kukawe tifutifu katika uchumi, kukawe tifutifu katika maono na malengo tulionayo. Amen. Mungu akubariki. Naomba usimame, praise him tafadhali, kwa chorus fupi tuweze kwenda kwenye kuomba kwa ajili ya jioni ya leo.